Hizi hospitali zote ambazo zina production ya vitu wanavyoviproduce, lakini kwa mfano hapa Tumbi fluid mna produce hizi hapa, mnaniambia mna produce chupa 3300 lakini mnatakiwa mfike chupa 7000. Nyinyi wenyewe mnatumia 50% ya mnacho produce, 50% nyingine mnakwenda kununua kule nje. Marufuku. Umenielewa? Waambie na ndugu zako wote, jamani kumekucha, si ndio? Hapa nataka wote mniambie, nyinyi taasisi zote za kanda, za kitaifa, RRH, nani anachukua mchepuo gani wa kuproduce nini? Kama Tumbi wanaweza kuproduce maji na kuokoa hizi milioni 41 ambazo wangezitumia, ina maana milioni 41 hizi zinaweza mara 28 tunaweza kuokoa hela nyingi.
28, mara 28.
RRH zote zije hapa, kanda zote hospitali ziende kokote wenzao wanapoproduce.
Sawa.
Habari ya kununua fluidi, kumbe tunaweza tukazitengeneza, hiyo haipo ndugu. Kama kuna mtu yote anajipanga kwenda kutokufanya haya maagizo ya kuproduce kitu alichokichagua ndani ya uwezo wake ili apunguze gharama, nikija ziara ajiandae kutokuniletea changamoto yoyote inayotaka pesa.
Ndio.
Kule hazina hakuna mti ambao tunachuma tu pesa. Pesa zinazoenda hazina ili zikae vizuri, ziweze kutuhudumia tukizeeka, tufike miaka 90, miaka 100. Tunahitaji kuulinda ule mfuko ufanye mambo makubwa. Ndio tunaandaa miaka 90, na wewe upo kwenye maandalizi ya miaka 90 kwa kuhakikisha unapunguza gharama za uendeshaji hospitali, tunaipunguzia mzigo hazina, ili hazina iweze kuelekeza resources zile kwenye uzee wetu. Sijui mnanielewa wenyewe watu? Kwa sababu mtakapopunguza utegemezi serikalini, sio kwamba serikali itaacha kuwaletea vya kuwaletea, ila mta-address matatizo mengine sasa ambayo pengine yanachukua muda mrefu ku address. Sawa jamani?
Ndio.